Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo tunaweza kusema kwamba ni shutuma nyingine tena imedondoka kwake Diamond Platnumz baada ya vile vitu ambavyo vimehappen hapo zamani kidogo. So ni kwamba bwana Diamond tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, na hivi karibuni tu ameachia ngoma yake ya kwanza kabisa tokea mwaka huu hapa uanze, na ngoma inakwenda kwa jina la Kamata. Ni bonge moja la ngoma linafanya vizuri hata kwa iTunes inakimbiza, ndio iko number 1, na hapa Bongo pia inafanya vizuri vile vile. Sasa Diamond na ngoma yake hiyo bwana ameachia video siku ya jana, na video watu wameweka maoni yao mengi, yani mpata comment nyingi sana, na moja kati ya comment ambazo sasa hivi zinasambaa zaidi mitandaoni ni kwamba kuna baadhi ya shot ambazo zinafanana na shot ambazo zimeonekana katika ngoma ya Kilomita, ngoma ambayo imempatia tunzo moja kwa moja Burna Boy, na ngoma hiyo ya Kilomita bwana, katika video yake ni kwamba iliyotoka mwezi mmoja uliopita sasa hivi na milioni 6,900,000. Basi ujue tu kwamba kuna shot ambayo Burna Boy alikuwa amelala chali, and then kuna wasichana walikuwa pembeni wakiwa wamefunikwa mashuka na walikuwepo kwa pembeni wakicheza. Hivyo pia tumeona kwa Diamond Platnumz naye pia alikuwa kuna shuka, sema yeye pia alikuwa amelala chali, lakini wasichana walikuwa wanacheza wakiwa juu ya lile shuka. Sasa watu wameanza kuzilinganisha na kusema kwamba ngoma hizi bwana, video hii inafanana, yani kama vile idea wamepita nayo hivi moja kwa moja kutoka kwake Burna Boy. So watu wameanza kuzungumzia hilo swala. Hata Karima Story naye pia ameposti na kusema kwamba wabongo acheni kukopi videos za big, acheni kukopi video sio big issue, tusipo wakopi miziki yao kama biti ili tuweze kushindana nao kwenye tuzo. Tatizo tukisema ukweli mnatuona tunawachukia, hatuwachukii, tunawapenda wasanii wote. Tuache kuiga Nigeria, bora tukopi Marekani ili tuwapite wa Nigeria. So hayo alikuwa ni maoni ya Karima Story, na baadhi ya watu pia wakaja wakazungumzia hilo swala. Kama huyu hapa anaitwa Zoben amesema kwamba hii part imefanywa na wengi, mavazi na uchezaji tofauti. Kafanya Jason Derulo, kafanya Chris Brown, kafanya Vanessa Mdee, kafanya Queen B, kafanya Burna Boy, kafanya Diamond. Imekuwa tatizo, acheni ujinga, mnatuchosha sasa. Huyu hapa anaitwa Nasty Kayabala amesema kwamba bwana, hilo ni dogo sana, bosi wako nyimbo yake imefungiwa, mwambie tu ukweli, usizunguke. Huyu hapa mwingine anaitwa Debwa Nzila amesema kwamba bwana safi, hiyo ndio levels za Chibu, sio kumkosea heshima, kumpambanisha na wale wakina Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Huyu hapa amefurahishwa na kwamba watu wanampambanisha Chibu, Diamond pamoja na Burna Boy. So weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili swala, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.